Amri ya mzimu, mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji.
Wewe Kijunga, Kijunga. Ah! Ah! Ha! Wewe, Nyau, Nyau. We Nyau. Nyau mwanangu.
Hey, Kokoriko! Ah, nisamee ndugu yangu.
Mwanangu. Mwanangu sisi tumefikaje hapa?
Ah.
We Nyau.
Ah, we Ngogo.
Ndio ndugu yangu.
Ah, sasa Ngogo huku tumefikaje huku?
Mwanangu mimi nashangaa afu mwanangu nimeota bonge la ndoto.
Umeota?
Nimeota mwanangu.
Ah, umeotaje?
Nimeota mwanangu jamali na misumari hivi limekubeba mwanangu, afu na yule jamaa Kinjunga yule kanibeba mimi atupeka kwa mwenyekiti.
Wewe Kokoriko unamjua?
Ah, mimi sijui, nikajua unamjua.
Ah, sasa na mimi nimemuota yeye mwenyewe, amekuja na yeye amenikamata, anasema anataka hela zake. Amenikamata. Wamenikamata na Kola amesema nimembaka mtoto wake. Eti mtoto wake. Nimembaka dada yake. Na wewe umeota ndoto hiyo hiyo?
Tumeota ndoto moja mwanangu. Sasa sikiliza mwanangu. Hapa sio katuleta nani hapa? Sawa? Cha kufanya hapa tushuke.
Sasa tu huku tumefikaje huku Ngogo wewe?
Mimi naelewa ndugu yangu.
Yee! Cheki umbali ule.
Wewe ni mjomba wangu ama sio mjomba wangu?
Mimi ni baba yako.
Hapana. Wewe ni mjomba wangu. Naomba uniambie ukweli. Wewe ni mjomba ama sio mjomba?
Mimi ni baba yako.
Wewe ni mjomba wangu. Naomba uniambie ukweli. Wewe ni mjomba ama sio mjomba?
Mimi ni baba yako.
Mwanangu sikubebe, mimi nakuacha. Jitahidi shuka mwenyewe. Mimi sielewi mwanangu kwenye majanga. Shauri yako.
Ah, sasa wewe jamani.
Shuka ndugu yangu tuondoke.
Ngogo mimi hapa siwezi kushuka.
Sasa wewe kushuka atakushusha nani nafikiri hapa?
Ngogo, basi wewe shuka alafu utakuja kunifuata.
Ah, so mimi kikushuka na kuacha ndugu yangu. Hapo kuna tupo kwenye majanga. Mimi sijui kaleta nani hapa. Shauri yako.
Mimi ndio maana Ngogo mimi nilikuwa sitaki mambo haya. Unaona sasa?
Sasa ndugu yangu tungeenda kusema kule miaka 20 jela mchezo. Shauri yako. Koma ndugu yangu, shauri yako. Mimi nakuacha.
Ah. Mungu wangu eh. Hey, mtume mama. We, hey, Ngogo, Ngogo.
Wewe, Nyau.
Hey.
Nyau kwa makini Nyau.
Ngoja kwanza.
Weka hapo.
Wapi?
Hapa kushoto. Hapo.
Hey. Mama Ah.
Hapo kanyaga hapo.
Ah. Mama wewe. Ah. Ngogo. Mama.
Umeona? Itabidi uruke kijasiri hapo.
Ah.
Ruka.
Nimeshajua ukweli wote. Wewe sio baba yangu. Wewe ni mjomba wangu.
Ni kweli kabisa wewe mimi sio baba yako.
Na je, vipi kuhusu mimi? Tulizaliwa mapacha?
Ni kweli mlizaliwa mapacha. Sasa unataka ukweli, kesho tutakwenda kijijini kupata ukweli zaidi.
Yii, cheki kokoliko lile. Jamani mimi kokoliko akinikamata anaweza kunibaka.
Oya, yule jamaa mwenye misumari yule ndio nilimuota amekubeba.
Ndio maana nilikuuliza kokoliko unamjua? Ndio yule mwenye misumari. Yule bwana ananidai.
Ah, kuja kumbe jamaa yupo kweli yule.
Mimi nakusimulia.
Ah, mimi nimemuota yule kinjunga ndo amenibeba.
Na wewe ndio umemuota yule yule. Na yule mwingine alikuwepo.
Yule sikoto mpaka dadake mjui. Ule msako ule wanatafuta sisi ule.
Ndio. Mimi nimeota wako vile vile watatu vile. Wametukamata sehemu hivi.
Na mimi vile vile. Sasa sikiliza. Tuondoke zetu hapa. Tuondoke zetu hapa sawa? Safari ni ile, hakuna kusema. Hakuna.
Hatuendi kusema.
Karibu mamangu, nakusikia.
Asante afande. Mimi nimekuja hapa siku za karibuni nilipatiwa na tatizo la mtoto wangu. Mtoto wangu alibakwa, alipelekewa mpaka kifo chake. Lakini baada ya mwanangu kufariki, nilipeleka malalamiko kwa mwenyekiti. Lakini mpaka sasa hivi mwenyekiti anazidi kunizungusha tu. Mtoto wangu kila siku anaenda, yaani anaongea vitu ambavyo unaviona kabisa kuwa huyu watuhumiwa anawajua, ila ananifanyia kusudi. Analeta masiala, yani kama unafikiri aliyopotea labda kikuku au kibata. Umeona? Na kibaya zaidi, kuna kipindi aliwahi kuja akaniambia kuwa oh, Mama Kola, mimi nimekuja bwana, serikali inafanya kazi kubwa, kwa hiyo mpaka sasa hivi watuhumiwa tayari wanajulikana. Umeona? Nikasema mmeshawakamata? Akasema mimi ninachokiomba tu nisaidie shilingi 20,000 ili tuendelee kufanikisha shughuli yetu. Sasa mimi nikashangaa, serikali inamaanisha mpaka utoe hela ndio ikamate wahalifu? Nikagundua kabisa kuwa hapa mwenyekiti inaonekana kuna kitu kinafanyaje kinaendelea, ila wabakaji anawajua. Mtoto wangu tena kaa amemfuatilia tena mpaka kule. Bwana mama akasema, wewe umesema watuhumiwa unawajua, je, ni wakina nani?
Kwa hiyo mwanangu, kijijini hapa saizi kesha tunatafuta kona hadi kona.
Yaani tukikamatwa Ngogo, mimi na wewe tunaweza kupakwa mafuta.
Na swala pili.
Na mimi naliona kabisa hivi swala hili wanaweza kutuwekea hata sumu kwenye chakula.
Sasa mimi kuna kitu kimenishangaza. Yule jamaa mwenye misumari si ndio niliyomuota, kumbe yupo live mwanangu.
Mimi ndo maana mara kwanza nimekuuliza hivi, wewe Kokoliko unamjua? Yule bwana anaitwa Kokoliko.
Ah,
Na pale nilikuwa nataka nikwambie kwamba nani turefu kwenda mjini. Yule bwana ndo kaniokoa mimi.
Ah.
Nilikuwa nakaa kwake.
Sawa.
Sasa yule bwana nimeishi kwake naye alikuwa ananinyanyasa sana, nipiga.
Sawa.
Kanikong'ota sana mambala mande haya. Sasa mfika hatua akanifukuza kwake. Mimi nikapita na kibegi hiki.
Ah. Sasa cha nini leo kibegi tu?
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Wewe unapenda vitu vyako kukurupuka kurupuka ende.
Aya, nakusikiliza.
Umu kuna mbumba. Nimekimbia nazo. Sijui shilingi ngapi lakini zimejaa.
Hela. Ah, bwana mnione bwana. Upo kweli na serious?
Wewe ngoja kwanza nikuonyeshe.
Halo kweli. Hii mwanangu nyao.
Sasa yule unavyomuona pale anatafuta kibegi chake, ananitafuta na mimi kwa udi na uvumba.
Sasa sikiliza. Kwa sababu tuna hela hapo, umenipa akili tayari na mimi mzee wa plani kama unavyojua. Hapa unachokifanya mzimu tena hapo utusumbui. Tunachokifanya hapa sasa hizi tunachukua tunatoroka zetu hapa paka lodi, sawa? Tunaunga kwenye gari Kigoma. Kigoma kwenda sikia kuna waganga kutoka Nigeria, Burundi. Baba hao hatari. Huu mzimu dakika mbili tunawapoteza.
Waganga wale wa mpakani. Hapo umeanza kunipa mawazo.
Kwa sasa habari ya mzimu sasa nini tuachane nayo.
Hapo umeanza kunipa wazo sasa. Ndio maana.
Kwa yule kwa sasa yule kokoliko atakuwa amekodiwa yuko kututafuta yule.
Unasikia?
Ili kuambia ndio usile maembe. Kwa hiyo sasa
Ngogo. Wewe unacheka cheka nini?
mimi nisicheke mwanangu. Wewe umetoa boka.
Kula embe.
Mimi nilimembe mimi.
Kula.
Ah, ya.
Akaanza kusema oh, mimi nilikuja vile baada ya kuona mamako ananisumbua sumbua, kwa hiyo nikaamua kumueleza vile ili msinisumbue sumbue tena, ila mimi watuhumiwa siwajui. Ndipo nilipojua kuwa hapa kuna kitu kinafanyaje, kuna kitu kinaendelea. Uzalendo kwa umenishinda tena kuendelea kumfuatilia mwenyekiti, na ndio maana nimekuja kwako afande ili uweze kunisaidia hiki kitu.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa. Kuhusiana na mwenyekiti huyu, nina tuhuma zake nyingi, wananchi wengi sana kuja kumlalamikia mwenyekiti huyu. Hivyo mama, nikuahidi kwamba takwenda kulishughulikia swala lako. Nitaita askari wangu wawili ili basi tukapate maelezo zaidi kwa huyo mwenyekiti. Naomba tusubiri hapa nje.
Asante afande wangu. Asante, naomba nisaidie kwa hilo.
Usijali.
We Ngogo. Sani? Unauma? Eh?
Mwanangu nyau.
Ngogo bwana.
Sasa
Eh?
Sasa mwanangu umenipiga mwanangu.
Embe langu likwa.
Mwanangu umenipiga.
Nimekupiga mimi Ngogo? Nani? Nena nkomanga nani?
Nyau.
Eh?
Unajifanya mjanja?
Nini?
Unajifanya mjanja?
Sasa mjanja vipi? Mimi nimekuambia.
Fanya mjanja.
Wewe Ngogo! Ngogo! Mama. Ngogo! We Ngogo.
Ah?
Wewe una akili Ngogo?
Ah, yani mwanangu, mimi nimechoka. Wewe umenipiga sana ndugu yangu. Hey, aona kule. Kashakuja tayari.
Mmekoma eh?
Ah, hapa sisi tumekoma. Tumekoma dada yetu.
Sasa nadhani mtafata amri yangu.
Tunafata.
Nendeni mkatubu haraka sana.
Tunaenda. Lakini samahani. Tumechoka sana. Hatuwezi kupata hata hela ya bodaboda.
Kaka. Za siku nyingi.
Ah, salama kabisa.
Jomba Nyau vipi?
Unaona? Huyu sio Nyau.
Mimi sio huyo ambaye namzungumzia. Mzee. Unaona sasa?
Huyu sio Nyau. Mbona sikuelewi bwana?
Huyu hapo
Kwanza tuache mambo ya Nyau. Sasa mdogo wangu, miaka yote hutaki kuja hata kumtembelea? Eh?
Kaka, unajua nini? Yaani mimi hapa nilikuwa nakaa hapa najitafuta. Kwa hiyo nikaamua kutoka zangu hapa nimeenda kwenye madini na niliu ndani ndani, maengi ndani ndani kabisa.
Tuanze kuita mvua. Sasa Katerina njoo njoo.
Sasa ndio kilichotuleta hicho sasa ndugu yangu.
Unajua ukifika sehemu kama hizi lazima ujishushe. Unapojishusha ndo hata mtu anaweza kukukingia kifua. Tusiite mvua.
Ni sawa zabwe.
Mwenyekiti, samahani. Sisi bwana tumekuja hapa yametufika shingoni. Mimi na mwenzangu.
Umeona mwenyekiti?
Mwambie tu.
Mwenyekiti, sisi hapa kusema za ukweli. Yaani hapa tu una akili kabisa timamu kabisa tumekamilika.
Akili zote mbili tunazo.
Tumeunganika mimi na huyu. Kwa aliyotukuta tumeamua tuje hapa tukuelekeze. Kuna jambo yani, kuna jambo yani.
We kama mwenyekiti, we si mwanaume, lazima utakuwa una kifua utukingie. Unakumbuka mwenyekiti nimekupa pesa zangu zile? Zile sasa ndio kazi yake hii hapa.
Hilo jambo lenyewe sasa tulikuwa tunaomba yani kama tunakuelekeza wewe sasa. Maana yake yani lijulikane yani kwa kifupi sasa lijulikane.
Yaani hivi tukishikwambia hivi alafu we hapa wewe unawaita wana kijiji. Ukisha waita wana kijiji unawaambia sisi hapa sisi tunakuwa tupo Tunakuacha wewe maagizo. Ni kwamba sasa wewe unajificha sana. Ni kwamba mwenyekiti sisi hapa wagambo.
Mwenyekiti, tumekufuata wewe, kuna tuhuma dhidi yako.
Sawa, nimeelewa, lakini kuna vijana wamekuja, tuwape nafasi ya kuwasikiliza kidogo.
Afande Ngogo huyo hapa, huyo anahusika na mauaji ya mtoto wangu Bihawa.
Sasa kuchimba chimba ndio hivi napambana na mimi ni kama wewe.
Lakini ukija kwangu ni faida kwako. Kwanza kule wenzako wote wale mabloka mnayosema wale ndio wanatoka kule wakishanunua kwenu nyinyi ndio wanaleta Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe unakuja kule unaangalia na unaangalia masoko, ukipata tu mzigo mwenyewe unapeleka, unapata hela mara tatu zaidi.
Kaka, kule watu wananunua kule kule. Yaani ukichimba tu ukitoa tu hapo tayari unakutana na watu wananunua kule madigara sio nani wale. Ila mjomba Nyau, wewe mbona mpoa poa sana wewe?
Hapana bwana, mimi sio Nyau.
Wewe kunikata kata wewe umezoea sana wewe. Tabia zako hujaacha. Na alafu mimi nimekuacha nyumbani hapa narudi hapa sikuoni wewe ulikuwa wapi?
Lawiso. Ina maana mimi ndo nachekelea sala au macho yangu? Nyau si nimemuona kule, nashangaa tena namuona hapa. Huyu si Nyau.
Wewe zungumza kichokuleta bwana wewe.
Yaani hapo unaponiona mapigo yangu ya mbio yanaenda moyo. Yaani kipwito changu mpwito kinapwita.
Umemwona Nyau?
Nyau ndio nimemuona kama mwenyekiti kashikiliwa na maskari shazi, lakini nashangaa tena namkuta hapa. Sielewi. Sasa nimekuja kukuambia hivi ili usichekelea sala. Nenda kamwangalie ndugu yako.
Sasa blaza,
mimi si nimekwambia bwana, huyo Kulo ndo tunamhitaji sisi. Si umeona hata huyo ameshangaa hapa.
Hapa nafikiri tusipoteze muda kavipi twende.
Basi
mimi naona sasa twende. Maana ndo huyo Kulo.
Anahusika afande huyu.
Mama, samani. Maaskari wapo na hapa nyumbani kwa mwenyekiti. Naomba utulivu. Tuwasikilize kwanza.
Ah, kijana tunakusikia.
Tunaombeni mtusikilize jamani askari.
Ndio.
Sisi mimi hapa mimi na huyu.
We Kola. Fanya haraka njoo hapa kwa mwenyekiti, Ngogo yuko hapa. Fanya haraka. Fanya haraka, kimbia kweli kweli, wako hapa.
Sana sana huyu hapa. Mimi sio sana. Tulikuwa tu nani?
Yaani serikali. Yaani sisi hapa wenzenu tuone hivi. Sisi hapa kuna kitu Kuna kitu tumekifanya.
mwenyekiti. Mama yangu misumari. Mama. Msikeni. Msikeni.
Tulia
kwanza.
Misumari kaja
tulia. Mapande nyang'anya silaha leta. Nyang'anya silaha.
Jamani mshikeni Kola jamani.
Tulia kijana, tulia.
Mtumiwa lakini
tulia. Hapa kwa nguvu za serikali hapo.
Wewe tabia hii bado unayo?
Nani?
Achia silaha kijana.
Afande mkuu, hakikisha huyo misumari. Mnamshika! Mshikeni jamani huyu. Ah, huyu anaweza kuniua leo.
Sasa mwenyekiti, tumeona sasa nani sasa. Sisi tunataka tuongee tu ukweli.
Wameshatulizwa, hamna shida.
Misumari, wewe hasira zako unaweza kuleta mpaka serikalini. Jamani, sisi hapa sisi
Tunaongea yani shida yetu yani mbona tunaweka tu wazi.
tuongee tu ukweli.
Kwa hiyo sasa hasira na
Hasira hazitakiwi. Huyu kafanana mimi. Copyright. Mwana nani?
kama wewe. Kama wewe yule. Unaona wewe?
Tunafanana tu.
Umeona?
Oya. Ah, Big Daddy. Eh? Si mjomba la Wiso.
Mimi hapa.
Wana kugwizi kufanya nini?
Sasa mjomba ulikuwa wapi?
Eh?
Vijana endelea.
Ah, tunaendelea.
Umeona? Kwa hiyo sasa
We acha mimi niweze kueleza.
Basi eleza wewe.
Unaweza kutuchoma hapa.
Eleza.
Tunaweza kujichoma hapa tukachoma moto.
Basi eleza wewe. Eleza.
Alafu hii kesi hapa hii mimi kwangu hainihusu sana. Huyu hapa ndiye amemuua mtoto wake na mama Kola. White. Huyu hapa. Japo kuwa tulimbaka wote, yeye ndo alimuua.
Mimi nilifanya sana.
Alafu mimi hapa kwenye kesi hii sihusiki sana. Mimi sijamuua hao. Nimemuua mdogo wake, nimemuua mdogo wake Mesa. Na Mesa, mdogo wake Mesa mwenyewe tu amejishobokesha. Kaniambia kuna ujumbe umeachwa, nikasema huu ushahidi. Nimemkaba hapa kidogo tu amefariki.
Aha. Kumbe wewe una tuhuma nyingi za mauaji. Kijana endelea nakusikia.
Si nyingi sana hizi mbili no.
Ndio zilikuwa tatu, mimi nyingi sijui. Kwa hiyo ana kesi tatu.
Alafu sasa sisi tumekuja huku tunasumbuliwa. Yule tule mjunja mara ya kwanza yule anatusumbua, anatutokea, anasemaje? Nendeni mkaseme pale kijijini, alafu ndo mnakuwa huru. Tukasema kwa nini tuendelee kujificha ficha? Ndio tumekuja kusema ukweli. Huu ndio ukweli wetu.
Mwenyekiti, samahani, naomba radhi. Mimi niliokuja hapa namuomba samahani huyu bwana mwanangu. Huyu nilimchukua, ni mtoto wa dada yangu. Alivyojifungua kule hospitali, mimi ndo nikamuiba yule mtoto mmoja huyu nikamchukua. Unaona huyu na huyu ni mtu baba mmoja mama mmoja. Nikamchukua nikaenda naye kwangu kule, nikakaa naye nikamsomesha. Sasa leo nakuja kutubu, naomba unisamee. Mimi ni mjomba wako, sio baba yako. Hata hivi huyu pia ningemchukua asingepata matatizo kama haya. Ila sasa ndio bahati mbaya tu nilikuchukua wewe tu nimemwacha. Kwa sababu wewe na huyu Kula na Doto, baba yenu moja mama yenu moja. Ila mimi yule mama yenu ni dada yangu. Kwa hiyo hata hivyo nasikitika nifanye, naomba unisamee. Na hata hivi tungeweza kwenda naye tumchukue, lakini sasa na matatizo mazito kama ya kubaka. Unafikia hata leo. Ila niuma sana. Nilifanya makosa makubwa. Bora ningemchukua na huyu tungeenda wote pamoja. Maana yule mama alishafariki, sijui kwa nini nilimwacha. Kwa maana hiyo huyu Kulwa, huyu huku Doto, wewe ni Doto. Huyu ni Kulwa, ni Doto. Nimezaliwa siku hii moja na mimi nilikuwepo. Ila baada ya kuzaliwa tu mama yenu akafariki. Na hata hivyo nashukuru sana jamani kwa kunisikiliza. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Maana hapa nimechanganyikiwa sana na nimepata matatizo makubwa huko nilikotoka. Nimeona leo nije niseme ukweli wangu. Nimejitahidi kuficha, imeshindikana. Kila nijitahidi kuficha, mara naota hili, mara naliona hili. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kusema ukweli wangu na nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Mimi naweza kusema kwamba nimekuelewa mzee wangu. Kwanza nimefurahi umeweza kukiri hilo. Lakini pia nimefurahi kwa namna ambavyo umenilea mpaka hapa nilipofikia. Lakini kuna namna roho yangu inaniuma sana kwa nini uliamua kumwacha kaka huko. Nimefurahi sana kumuona kaka yangu. Lakini najisikia uchungu sana kwa nini anafanya yote haya.
Hiyo yote kwa sababu ya malezi, hajapata malezi yetu. Mimi nafikiri kama ungemchukua hata na kaka, wote tungekuwa tuna maisha mazuri, na yeye sasa hivi angekuwa anasoma kama mimi. Lakini amekuwa mbakaji. Hata hali yake ya maisha naiona sio nzuri, nguo zake anazovaa, na ukaamua kumwacha huko kijijini. Lakini hiyo yote ukweli mimi ndo nimeutafuta, sio wewe mzee wangu. Uliamua kunificha. Simjui mama yangu na sijawahi kuona hata sura yake. Lakini sisi binadamu tumeumbwa kusamehe. Mimi nimekusamehe mzee wangu. Lakini pia hata kaka, naomba msamehe mzee wangu kwa haya yote ambaye amemkuta. Naomba msamehe mjomba wetu. Sijajua alikuwa amedhamiria nini, lakini amenichukua mimi, wewe amekuacha.
Ah, kumbe sisi tuko mapacha. Huyu mdogo wangu Ngogo. Ah,
Copyright ndugu yangu.
jamani,
Tumejuana siku mbaya.
kumbe na mimi ningekuwa mjini ningekuwa handsome kama huyu bwana. Sasa mjomba, ulikuwa wapi? Mimi mjomba, inafika hatua mnaniacha kijijini, unaondoka na Doto. Mimi inafika hatua nimekosa malezi ya mama na baba, lakini pia vile vile yote ni makundi. Huyu bwana hana tabia nzuri, ndio maana imefika hatua tunashauriana hata upumbavu. Shuleni tulikuwa hatuendi, lakini mi na imani kabisa mjomba, kama ungenichukua na mimi leo hii, na mimi ningekuwa tajiri kama nyinyi. Mjomba, mimi umeniacha huku, nimeingia kwenye kesi kama hii, nimekubaliana na huyu mdogo wangu. Oya mwanangu, mi kaka yako naitwa Nyau, nimekubaliana na.
Mafande, kama tena vijana tuelekee kituoni.
Lakini sasa mnania nani? Si tungeongea hata kinani hata kidogo ama
Twende. Amka amka, twende twende twende.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Samani, naomba nimpe Kokoliko kibegi chake.
Ah, changamka chapu chapu chapu.
Kokoliko.
Tap tap tap.
Fasta fasta.
Tap tuwahi kule tuwahi.
tunaenda.
Amka.
Hela zako hizo Kokoliko.
Amka.
Ah, samani, naomba hata nimkumbatie Doto wangu.
Utakuta kituoni huko.
Hata kidogo.
Eh?
Twende twende twende, mtakutana kituoni huko.
Kituoni.
Mwenyekiti, tuelekee kituoni kwa maelezo zaidi.
Sawa, hamna shida. Sikuhojiwa tu.
Ndiyo.
Ndio, hamna shida.
Vipi kuna hela?
Ngogo, Nyau, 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 Nyau.
Nyau Gang. Tunashukuru sana mashabiki zetu, pia tunafurahi kwa kutufuatilia. Tunapenda kuambia kwamba tunakwenda kuimaliza series yetu pendwa kabisa ya Amri ya Mzimu, lakini pia mwisho wa series hii ndio mwanzo wa series nyingine. Tumewaandalia nini? Tumewaandalia kigongo hicho.
Kinini? Mi siendi kuwaambia, nataka mwende mkajionee wenyewe. Tumekiandaa, tumekipika, kikapikika, kimeshaiva. Tunakwenda kuwaonyesha. Niko na timu yangu ya Nyau Gang, nawategemea na wao wananitegemea. Wote kwa pamoja tukisema Nyau Gang!
Nyau Gang! Kazi, Mungu kazini, wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa pamoja tunasema mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.